Hakuna kama wewe Yesu, wewe ulinganishwi kati ya miungu, mtakatifu wa watakatifu. Uaminifu wako unazidi milima kwa urefu.
Hakuna, oh, hakuna, hakuna, Yesu, hakuna aliye kama wewe, aliye kama wewe, aliye kama wewe, aliye kama wewe. Una nguvu tena una mamlaka, unaokoa tena unalinda, wabariki tena wazingira. Hakuna tena hakuna aliye kama wewe Baba, aliye kama wewe hakuna, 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 Yesu hakuna aliye kama wewe, aliye kama Baba, aliye kama Baba wangu, aliye kama wewe. Oh. Hakuna wa kufanana nawe, hakuna wa kufanana nawe Baba, hakuna wa kufanana nawe, hakuna wa kufanana nawe Yesu, hakuna wa kufanana nawe, hakuna wa kulingana nawe Baba, hakuna wa kufanana nawe, hakuna wa kufanana nawe Yesu, hakuna wa kufanana nawe. Nakuinua, hakuna kama wewe, hakuna wa kufanana nawe. Ninakusifu, maana kuna kama wewe, hakuna wa kufanana nawe. Ninakuabudu, maana kuna kama wewe, hakuna wa kufanana nawe. Ninakupenda, maana kuna kama wewe, hakuna wa kufanana nawe. Unanipenda jinsi nilivyo, hakuna wa kufanana nawe. Wanikubali jinsi nilivyo, hakuna wa kufanana nawe. Sijaona wa upendo kama wewe, hakuna wa kufanana nawe. Sijaona wa neema kama wewe, hakuna wa kufanana nawe. Sijapata rafiki kama wewe, hakuna wa kufanana nawe. Wanikumbatia na dhambi zangu zote, hakuna wa kufanana nawe. Unawahurumia yatima na wajane, hakuna wa kufanana nawe. Washerati wenye dhambi unawapenda, hakuna wa kufanana nawe. Nikulinganishe nani? Hakuna kama wewe, hakuna wa kufanana nawe. Sijaona mwanaume kama wewe, hakuna wa kufanana nawe. Wanishughulikia jeshi langu la vita, hakuna wa kufanana nawe. Wewe wimbo wangu, ninakusifu Baba, hakuna wa kufanana nawe. Mwenye rehema kama wewe hakuna, hakuna wa kufanana nawe. Pokea sifa, hakuna kama wewe, hakuna wa kufanana nawe. Ninakuabudu, maana kuna mwingine wa kuabudu, hakuna wa kufanana nawe. Na kusujudu wewe, hakuna wa kusujudu ila wewe. Ninakuinua, hakuna kama wewe, hakuna wa kufanana nawe.
Mwingine ila wewe, mtakatifu, hakuna kama wewe,
Hakuna wa kufanana nawe.
Kati ya miungu wewe wa pekee,
Hakuna wa kufanana nawe.
Uliyeshinda kifo, hakuna kama wewe
Hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna, hakuna kama wewe,
Hakuna wa kufanana nawe.
Malaika maserafi wanasema hakuna,
Hakuna wa kufanana nawe.
Mwenye kuinua hakuna kama wewe,
Hakuna wa kufanana nawe.
Asante, unaniwazia mema,
Hakuna wa kufanana nawe.
Ninakushukuru, umenipanguza machozi,
Hakuna wa kufanana nawe.
Asante, wanishughulikia wewe,
Hakuna wa kufanana nawe.
Ujuaye na kilio cha moyo wangu,
Hakuna wa kufanana nawe.
Ujuaye na mahitaji yangu Baba,
Hakuna wa kufanana nawe.
Sijaona wa kumwambia siri zangu ila wewe, Sijaona wa kumweleza mahitaji yangu.
Kufanana nawe. Hakuna wa kufanana nawe.
Asante, Asante usiyebadilika
Hakuna wa kufanana nawe.
Asante wewe wa milele, kufanana nawe.
Hakuna wa
Ine miromo Baba, mapimo kodi onge. Ine miromo Baba, acha nikusifu matendo yako makubwa,
Hakuna wa kufanana nawe.
Acha nikuinue miujiza yako makubwa,
Hakuna wa kufanana nawe.
Nikianza simulia yake elfu haitoshi,
Hakuna wa kufanana nawe.
Wanaoshindana nawe wafanya kazi bure,
Hakuna wa kufanana nawe.
Wakulingana nawe wafanya kazi bure,
Hakuna wa kufanana nawe.
Wakupimana nawe wafanya kazi bure,
Hakuna wa kufanana nawe.
Wakushindana nawe ninawahurumia we,
Hakuna wa kufanana nawe.
Wenye fitina kama Farao wanakujua,
Hakuna wa kufanana nawe.
Wenye fitina kama Nebukadneza wakujua we,
Hakuna wa kufanana nawe.
Wenye fitina kama Goliati wakutambua wewe,
Hakuna wa kufanana nawe.
Walioachwa unawakumbuka Baba,
Hakuna wa kufanana nawe.
Walioshindwa unawanyanyua Yesu,
Hakuna wa kufanana nawe.
Nguvu ya wanyonge ni nani kama wewe?
Hakuna wa kufanana nawe.
Waliotupwa unawaokota Baba,
Hakuna wa kufanana nawe.
Wakutufuta machozi ni nani kama wewe?
Hakuna wa kufanana nawe.
Asante, unatupa ushindi,
Hakuna wa kufanana nawe.
Kati ya marafiki nitakuchagua wewe,
Hakuna wa kufanana nawe.
Kati ya warembo nitakuchagua wewe,
Hakuna wa kufanana nawe.
Kati ya wazuri unanitosha wewe,
Hakuna wa kufanana nawe.
Mimi sijaona Mungu kama wewe, sijaona kama wewe, hakuna kama wewe,
Hakuna wa kufanana Hakuna wa kufanana nawe.
Sijaona Mungu kama wewe,
Hakuna wa kufanana
hakuna kama wewe.
Mtazamaji wangu, ninashukuru Mungu kwamba ameniwezesha kuwa pamoja nawe. Asante kwa sababu ya kuweza kushirikiana nasi. Tunakupokea wewe ambaye umepeana ujumbe. Tumeona ujumbe wako na tumefurahia, tumetiwa moyo na tunajua kwamba Mungu anakubariki kupitia matangazo haya. Asante kwa sababu ninaamini kwamba Mungu ametukutanisha hapa kwa ajili ya kusudi lake. Mchana wa leo kwa muda mfupi, I have a word from God kwa ajili ya maisha yetu na kwa ajili ya kuweza kukupatia nguvu ya kuendelea. Hapo ulipo sipo mahali utabaki maisha yako. Kuna mahali Mungu anataka uende, na kule unakwenda unahitaji chakula cha kiroho. Vile mtu wa mwili anahitaji kukula ndiye apate nguvu ya kuendelea, na vivyo hivyo mtu wa kiroho hulishwa ndiye apate nguvu ya kuweza kusimama. Ishara moja wapo inayoonyesha kwamba mtu ako na shida ni wakati mtu anaanza kudhoofika kwa mwili. Na hivyo ndivyo ilivyo hata katika ulimwengu wa kiroho. Wakati mtu anaanza kukosa chakula cha kiroho, anaanza kudhoofika. Maisha yake ya kiroho ikienda chini na maisha yake ya kimwili inafuatia. Wacha tushiriki neno la Mungu. Mimi ni Pastor Benard kutoka Neno Church Kisumu. I am happy that you are joining me now as we hear the word of God. Nataka ufunge macho yako as we pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru. Wewe ni Mungu usiyeshindwa kabisa. Mungu, wewe ukisimama na mtu, mtu anafaulu na mtu anashinda vita. Neno lako liwazi ya kwamba ajengaye nyumba asipokuhusisha, yeye anafanya kazi ya bure. Msaada wetu utoka kwako, na leo tunaposhiriki neno lako, naomba Mfalme, sema nasi. Roho Mtakatifu shuka, tuongoze katika ibada hii, na wewe Mungu ukapokee utukufu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Naanza kwa kusema kwamba atmosphere unayoitengeneza kwa ajili ya Mungu ni ya muhimu sana. Mungu huandaliwa na watu huandaa atmosphere ya Mungu kwa ajili ya kuwatembelea. Nasema hivyo, ukisoma maandiko inasema kulikuweko na wanawake wengi ambao wakati wa Elijah walihitaji msaada wa Mungu, lakini hakutumwa kwao isipokuwa ni mmoja tu, yule wa Sarepta. Na vile vile kulikuweko na wenye ukoma wengi sana, maandiko yanasema wakati wa Elisha, lakini hakutumwa kwa wote isipokuwa Naamani peke yake. Tofauti ni kwamba hawa waliotajwa kwamba walipokea msaada waliandaa atmosphere ya Mungu kuwatembelea. Fanya nyumba yako kuwa madhabahu sasa, utengeneze anga nzuri ya Mungu kukutembelea. Preparation is very important kwa ajili ya mambo ya kiroho. Wakati unapoandaa roho yako na unapokaa chini kusikiliza Mungu, nataka ujue God can reach you mahali hapo ulipo na abariki maisha yako. Sasa vile huo unakuja kwa ibada, basi ona hivyo hivyo tu kwamba uko kwa ibada, and the living God will bless you. Nataka nisome maandiko kitabu cha Genesis chapter number 21 verse number 14 and 19. 14 to 19. The Bible says, Genesis 21, 14 to 19. So Abraham rose early in the morning and took bread and a skin of water, and putting it on her shoulder, he gave it and the boy to Hagar and sent her away. Then she departed and wandered in the wilderness of Beersheba.
And the water in the skin was used up. And she placed the boy under one of the shrubs. Then she went and sat down across from him at a distance of about a bow shot. For she said to herself, "Let me not see the death of the boy." So she sat opposite him and lifted her voice and wept. And God heard the voice of the lad. Then the angel of God called to Hagar out of heaven and said to her, "What ails you, Hagar? Fear not, for God has heard the voice of the lad where he is. Arise, lift up the lad and hold him with your hand, for I will make him a great nation." Then God opened her eyes, and she saw a well of water. And she went and filled the skin with water and gave the lad a drink. So God was with the lad, for he grew and dwelt in the wilderness and became an archer. He dwelt in the wilderness of Paran, and his mother took a wife for him from the land of Egypt. Nataka kuongea asubuhi ya leo kuhusu a well in the wilderness. Kisima ambacho kilichoko katika jangwa. There is a well that God has preserved for his people even in the wilderness. Nataka ufuatane na mimi kwa muda mfupi because I am on an assignment kwa ajili ya kupigana na roho ya hopelessness kwa maisha yako na wale wanaonitazama kwa televisheni hii au kupitia mtandao huu. I have come to break the spell of hopelessness. Maroho yanayowaambia watu kwamba haiwezekani. Maroho yanayowaambia watu kwamba mambo yameharibika na hakuna kitu Mungu anaweza akafanya. In the name of Jesus, I am praying that as you hear the word of God today, uelewe kwamba kuna Mungu aishie milele, akae mbinguni, awezaye kubadilisha hali, awezaye kubadilisha chochote ambacho kinachokaa kimeharibika kwa maisha yako. Waweza ikawa umesikia habari nyingi, waweza ikawa umesikia watu wengi wanaoongea na maneno yao yanaweza yakawa ni maneno yanayovunja moyo, lakini sikia sauti inayotoka kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, ya kwamba hapo na mahali tulipo katika jangwa ya maisha kunaweza kukapatikana kisima cha maji kinachoweza kikatusaidia na kikatuondolea maafa tunayaona yanaweza yakawa yanakaribia maisha yetu. Sikia mtumishi wa Mungu, there is absolutely nothing we can do in this life without the help of God. Hakuna kitu chochote tunachoweza sisi kama wanadamu kufanya pasipokuwepo na msaada unaotoka kwa Mungu. Ni vizuri kuwa na mipango kama mwanadamu. Ni vizuri kuwa na strategy ya maisha kama mwanadamu. Ni vizuri usikae tu bila kuweko na plani ya vile utakavyofanya kwa maisha yako. Lakini zaidi ya kuwa na mipango ile tuko nayo, it is good katika mipango yetu kuacha na nafasi mahali Mungu anaweza akaingia ili afanye kazi kwa maisha yetu. The Bible says in Proverbs chapter number 21 verse number 31 that a horse is prepared in the day of battle, but victory is of the Lord.
Mipango ni mizuri, unaweza ukapanga farasi yako, unaweza ukapanga maisha yako vile unavyotaka, lakini pamoja na hayo nimekuja kugundua ya kwamba there is absolutely nothing we can do in life without the help of God. Ni msaada tu wa Mungu unaweza ukakuinua na ukaniinua kutoka mahali nilipo na kunipeleka mahali ambapo ninahitajika kukua. Nimeona watu wengi kwa maisha waliokuwa na mipango mizuri, waliokuwa na strategy nzuri, waliojiandaa vizuri kukabiliana na mambo kwa maisha yao. Lakini nimeona na vile vile wengi waliokuwa na mipango yao kukosa kutimia, kwa sababu katika mipango yao hawakupeana nafasi ya mkono wa Mungu kuweza kuwasaidia. Hawakupeana nafasi ya mkono wa Mungu kuweza kuwatetea. Watumishi wa Mungu mnaonitazama, kuna msaada unaopatikana wa bure kwa watu wanaohitaji, msaada unaotoka kwa Mungu. Huu msaada ninauongea ndio msaada ambao ukija kwa maisha yetu, yale mambo unauliza nitafanyaje, yale mambo ambayo hauna jawabu lao, the questions you are having concerning your life, the questions you are having concerning your family, yale mambo yaliyokushinda usiyoyajua vile utakavyoyatatua, msaada wa Mungu ndio huwa suluhisho ya shida ambayo iko kwa maisha yetu. Even now as I speak, unaweza ukajua kwamba kumbe msaada wa mwanadamu unaweza ukafika mahali ukawa hauwezi ukaokoa na hauwezi ukasaidia. We are in a season ambayo watu wa Mungu pamoja na watu wa dunia tunaelewa kwamba there is a pandemic or a plague inayoendelea and the world is shaken. Watu wanakimbia huku na huku, hawajui kile watakachofanya. Lakini nataka nikuelezee, kwa watu wanaomjua Mungu na wanaomtegemea Mungu, there always ariseth a light out of darkness. My prayer today ni kwamba utaondoa macho yako kwa kuangalia msaada unaotoka mlimani, msaada unaotoka kwa mikono ya wanadamu, na utaanza kuangalia msaada unaotoka kwa Mungu. The reason why ninaongea hivi ninavyoongea na wewe ni kwa sababu whenever Mungu anapotaka kuwasaidia watu wake, lazima kwanza watu wake wajue mahali macho yao inapostahili kutazama. God always puts a difference katikati ya watu wanaomwabudu na wale watu wasiomjua. Malachi chapter number 3, Mungu anasema I will put a difference between them wanaoniabudu na kunitumikia na wale watu wengine ambao hawajamjua na hawamtumikii. Kuna msaada unaopatikana ambao Mungu anapeana msaada kwa watu wanaohitaji msaada kutoka kwake. Ninaongea na mtu ambaye huenda hivi ninapoongea unauliza mambo yatakuwaje, unauliza yataishaje, na kuambia yataisha vizuri, because there is a way na msaada unaopatikana kutoka kwa Mungu. Jamani, nasikia roho yangu iko fired up kwa ajili ya kuongea na kuhubiri kwa ajili ya maisha yako. Just because you are alone does not mean you are helpless. Kwa sababu tuko peke yako na hakuna mtu karibu na wewe, kwa sababu tuko peke yako na hakuna mtu aliyenyosha mkono wa kukusaidia. Mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, nataka uanze kutegemea msaada unaotoka kwa Mungu. Amesema kwa neno lake, Isaya 46 mstari wa 10 ukiendelea, anasema hivi ndivyo Bwana asemavyo, I will help you, nitakusaidia, nitakutia nguvu, I will strengthen you. Mungu mwenyewe anaongea. 41:10, 11, 12, 13 and 14. Wacha nisome hii 41:10, 11, 12, 13 and 14. This is what the word of God says. Inasema hivi, fear thou not. Isaiah 41:10. Fear thou not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God. I will strengthen thee. Yea, I will help thee. Yea, I will uphold thee with the right hand of my righteousness. Haijalishi vile mambo inavyokaa, haijalishi vile watu wamesema, haijalishi vile dalili inavyokaa. No, Mungu anasema usiogope, nitakuwa pamoja na wewe. Usitahayarike, nitakutia nguvu, nitakusaidia na nitakushika na mkono wangu wa kuume. Na maandiko yanasema if God be for us, Mungu akiwa upande wetu. Maandiko yanauliza ni nani atakayekuwa kinyume chetu? Naongea kuhusu msaada unaotoka kwa Mungu. Usikubali hopelessness ingie kwa maisha yako. Usikubali despondency ingie kwa maisha yako. Usikubali fear ingie kwa maisha yako. Usikubali. These are weapons and traps of the devil. Trust in the word of God. Na neno la Mungu halijawahi kushindwa milele. Likitoka kwake Mungu, he backs his word with his power. Naamini kwamba kuna mtu unayenisikiliza na unahitaji msaada kwa maisha yako. In life you will need help. In life kuna mahali nguvu ya mwanadamu itafika mwisho. In life kuna mahali msaada wa mwanadamu utakatika. Lakini naomba asubuhi ya leo nikuunganishe kwa Mungu ambaye msaada wake haukatiki milele. Akiamua kukushika mkono, Mungu anasema katikati ya maji mengi atakuwa pamoja na wewe, hayatakugharikisha. Na katikati ya moto anasema atakuwa pamoja na wewe, ya kwamba hautateketea na hautaungua. Na ubiri kama sauti ya matumaini kwa anga yako, na ubiri kama sauti inayoleta matumaini kwa nyumba yako. Nasikia Mungu amenituma nilete matumaini kwa spiriti yako. Unaangalia mazingira yako hauoni jawabu. Unaangalia watu uliowategemea hauoni wakiitikia. Unaangalia mfuko wako hakuna kitu. Unaangalia area ile uliyotazama msaada utoke, unaona kumekauka. Bado kuna msaada unaopatikana unaotoka kwa Mungu. Na huu msaada ukikuja kwa maisha yako, hapo mahali wanapongojea ushindwe, hapo mahali wanapongojea uaibike, hapo mahali wanapongojea mambo yaharibike, huyu Mungu ana uwezo wa kugeuza mambo kwa maisha yako. I am praying by the voice of God in the name of Jesus that God may stretch forth his hand. Hapo tu unaponisikiliza, mkono wa Bwana si mfupi kukufikia. Mkono wa Bwana si mfupi hatusiweze kukuokoa. May the hand of Lord lift you up. May the hand of the Lord fight for you. You will not be stranded. Hapo kwenye jangwa, hapo kwenye matatizo, hapo mahali unasikia kulemewa, in the name of Jesus, you will not be stranded. Nimeleta neno la Mungu kwa maisha yako. God will back this word in your life. God will back this word in your family. Wherever you are watching me from, this message is not time bound. Unapoisikiliza, may the help of God, msaada wa Mungu ufike kwa maisha yako. Msaada wa Mungu ufike kwa nyumba yako. Msaada wa Mungu ufike kwa area yote unahitaji msaada, in the mighty name of Jesus Christ. Nasikia Mungu neema yake imeshuka asubuhi ya leo. Nasikia uwepo wa Mungu umeshuka asubuhi ya leo. And I am trusting God hata kuacha hapo ulipo. I am trusting God ya kwamba Mungu atasimama na wewe, ya kwamba Mungu atakutetea, ya kwamba Mungu atakupigania, ya kwamba mkono wake utanyoshwa juu yako.
This is a time ambayo unaweza ukaona Mungu kwa kiwango kilicho tofauti. Najua kulingana na watu it is a time of confusion, lakini kulingana na Mungu, in the midst of that confusion kuna kitu Mungu anaweza akafanya. Natamani ungesema amen. Umpe Yesu makofi tu mazuri ya sadaka asubuhi ya leo, maana kuna msaada unaokuja katika maisha yako. Haleluya. Maandiko inasema where we have read in Genesis chapter number 21, a situation arose kwa maisha ya huyu mama anaitwa Hagar. Hagar was an Egyptian ambaye Abraham na Sara mke wake walitoka naye kule Misri walipotoka Misri. Follow me, servant of God. Walipoondoka Misri wakaja na mjakazi huyu anaitwa Hagar. Hagar akaja kwa nyumba ama Hajiri akaja kwa nyumba ya Abraham. Na hapa kwa nyumba ya Abraham maandiko nasema kulikuweko na shida, kwa sababu yule Sara mke wa Abraham hakuweza kupata watoto. Na mambo haya kumbe yakawa yameendelea yameendelea, na ikafika mahali Abraham hata hakuwa na hiyo idea, lakini Sarah became desperate for a child. Na when she became desperate, maandiko nasema despite ahadi ya Mungu, akamwambia Abraham achukue yule mjakazi ili kupitia yeye waweze kupata mtoto. Mtumishi wa Mungu, I am asking by the grace of God, hata kama mambo yamekusukuma, never allow yourself to be desperate. Because when you become desperate, even the enemy atajaribu kuleta alternatives kwa ajili ya maisha yako. Whenever you become desperate, the enemy atakuja kuleta alternatives. When Sarah became desperate, akapewa alternatives. Na akamwambia Abraham achukue huyu Hajiri. Hajiri akachukuliwa na Sara na Abraham akawa mke wake. Sikiliza hii. It was not Hagar's fault. Leo nitaongea kidogo nimtetee Hajiri. Haikuwa makosa yake, haikuwa mawazo yake, haikuwa mipango yake. Akajikuta ameolewa na Abraham. Lakini baada ya kuolewa na Abraham, maandiko yanasema mambo yakaanza kubadilika. Maandiko yanasema Sara akaanza kumtesa, issues za marriage zikaanza. Mambo yakawa tena ni tension kwa nyumba hii, kwa sababu huyu mjakazi amepata mimba na huyu mama wa nyumba hana mimba, hana mtoto. Ikawa so tense. Sara akaanza kulaumu Abraham. Sin and disobedience has consequences. Mambo yale ambayo Mungu anatuonya tusifanye, anatuonya tusifanye kwa ajili ya faida yetu. Sarah had to bear the consequences ya kumuingiza Hajiri in the program ambayo Mungu hakupanga. Lakini haidhuru hiyo. Maandiko yanasema ya kwamba wakaamua kumfukuza huyu Sara, I mean Hajiri, kutoka kwa nyumba ya Abraham. Sio yeye alipanga, sio yeye alitaka. She was just a victim of unfortunate circumstances. Sometimes many people are victims of circumstances beyond mipango ya maisha yao. Wamejikuta kwa hali ambayo hawakuwa wamepanga. And Hagar was a victim of unfortunate circumstances. Maandiko nasema asubuhi na mapema Abraham akamutoa, Abraham akamupatia kiriba cha maji na mkate kwa mkono wake, akamfukuza kutoka kwa nyumba yake, asijue mahali anakwenda, hata asiambiwe mahali anaenda kuishi. Anatolewa kwa nyumba hii, na si yeye alitaka kuwa na mimba, Hii ilikuwa ni mawazo ya Sara, lakini akajikuta kwa hali ambayo hakujua anaweza fanyaje. Labda ninaongea na wewe, you are undergoing circumstances ambayo you are a victim ya hali fulani kwa maisha yako. Unajikuta ulikuwa mdogo, umejikuta uko na mtoto, unashindwa sasa utafanyaje? You are a victim of unfortunate situations. But I want to tell you, even when things don't seem to go right in your life, God still has a plan for you. Hata wakati haujui kile kinaendelea kwa maisha yako, Mungu bado anajua mipango ako nayo kwa ajili ya maisha yako. Ulitolewa mjini, shambani, ukaletwa mjini na mtu akakwambia atakupatia kazi. Umefika mjini, umegeuzwa kuwa maid wa nyumba. Haikuwa ndio mipango yako. Mungu ana uwezo wa kubadilisha maisha yako. Yaweza ikawa kuna mambo yamefanyika kwa maisha yako, unayashangaa vile yalivyotokea. All of a sudden umejikuta mahali haukupanga. My friend, mtumishi wa Mungu unayenitazama, God has a way out. He has a way out of that challenge. He has a way out of that situation. Akaondoka asubuhi. Sikiliza hii. Abraham was a wealthy man. Alikuwa na kondoo wengi na ng'ombe wengi. Abraham alikuwa na mashamba mengi. Nilitarajia Abraham atampatia kashamba mahali, aseme wewe enda uishi pale na hawa ng'ombe na kondoo, enda ujisaidie huko. Lakini Abraham alimpatia tu kiriba cha maji na mkate tu na akaondoka. Hajiri aliondoka akiwa anaumia, akaenda jangwani. Maandiko yanasema akiwa jangwani wakaishiwa na provision, wakaishiwa na maji, wakaishiwa, maandiko yanasema, na mkate. Situation yao ikawa mbaya. Remember, it was in the wilderness. Hawakuweko na mtu angewatetea, hawakuweko na Mungu angesimama na wao. Kuna masaa mtu hufika hapo, msaada wako tu unabaki ukiwa ni Mungu. Na ndio ninakuongelesha na mapema, jifundishe kutegemea msaada wa Mungu kwa maisha yako. Jifundishe kutegemea Mungu. Don't rely on the help of multitudes. Men can fail. Men can fail. Si hata kupenda kwao, lakini their strength is limited. Alipofika hapo, maandiko yanasema akamuona mtoto pale anakaribia kufa. Kapiga hatua ya mbali, kasema sitaki kuona mwanangu akifa. Akaondoka mbali naye. Kile kimenitia moyo wakati ambapo Hajiri anaona kifo na anangojea kufa, Mungu kumbe mbinguni alikuwa akimwangalia Hajiri. Mungu kule mbinguni alikuwa akifuatana naye. When things get tough, Mungu ako na suluhisho kwa ajili ya maisha yetu. Wakenya, watumishi wa Mungu, naomba ndugu zangu muelewe, macho yetu imwangalie Mungu. Msaada wake haukomi. Popote pale ulipo, mkono wake si mfupi hata usiweze kuokoa. Mungu akaona na akasikia kilio, kamuuliza Hajiri, kwa nini unalia? Hajiri akasema, kwa sababu ya vile mambo inavyokaa. Mungu akamwambia, usiogope, usiogope Hajiri, do not fear, usiogope. Verse 21 hapa anasema, and the Lord said to her, verse number chapter 21 Genesis verse number 17, and God heard the voice of the Lord. The angel of God called to Hagar out of heaven and said to her, what ails you, Hagar? Fear not, fear not, for God has heard the voice of the Lord where he is. Hata kilio cha ndani ya moyo ambayo haisikiki na mwanadamu, Mungu husikia kilio cha ndani ya moyo. Oh, Mungu huona hata mambo ambayo yaweza ikawa watu hawajui kuhusu maisha yako. Akasikia kilio cha yule kijana na akamwambia Hajiri, usiogope, maana anasema nitakupa msaada.
In the wilderness, maandiko yanasema Mungu akamtokezea, Mungu akamfungulia macho yake. Kulikuwa na kisima pale cha maji, na hapo hapo maandiko nasema wakawa refreshed na Mungu. Mungu akawalinda kule jangwani, Mungu akasimama na wao. Na kuambia kama mtumishi wa Mungu, men can close doors kwa ajili ya maisha yako. Joshua chapter number 6 verse number 1, maandiko yanasema mlango wa Yeriko ulifungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Watu wanaweza wakakufungia milango yao. Mapepo na maroho ya giza vile vile yanaweza akakufungia milango. 1 Corinthians 16 verse number 9 inaongea Paulo akisema, nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini kuna wengi wanaonipinga. Lakini today I want you to know we have a God who can also open doors. Our God is a door opener. Mungu hufungua milango iliyofungwa. Revelation chapter number 3 verse number 7 inasema aliye na funguo ya Daudi hufungua milango na hakuna wezaye kufunga, na hufunga milango na hakuna wezaye kufungua. A door closing in your life should not be a sign kwako ya kwamba mambo yameharibika. Nataka uelewe, God is in the business of closing doors and opening doors. Kuna milango Mungu hufunga na kuna milango Mungu hufungua. This is a principle of heaven you should know, ya kwamba when one door closes, another door opens. There is a door God has anayongojea kukufungulia. Wakati mlango wa Abrahamu ulifungwa na mambo ya Abrahamu ilikatikia msaada wake kwa ajili, wakibaki kule jangwani wanangojea kuona kifo, Mungu alifungua mlango mwingine akatoboa kisima wakiwa jangwani. Maybe kisima unachohitaji ni Mungu akufungulie mlango wa kazi. Maybe kisima unachohitaji ni Mungu akufungulie mlango wa kifedha. Sijui uko kwa jangwa gani, labda ni jangwa ya kimaisha, unaishi maisha magumu, labda ni jangwa ya madeni, labda ni jangwa ya laana. Kuna laana inakusumbua kwa maisha yako. There is a way out. Whenever one door closes, there is another door that is waiting to happen. There is another door that is waiting kufunguka kwa maisha yako. Isaiah 43 verse number 19 tumesoma pale, inasema I am the Lord. 43 verse number 19 anasema mimi ndimi Mungu, even in the wilderness. 43:19 anasema behold, I will do a new thing, now it shall spring forth, shall you not know it? I will even make a way in the wilderness and rivers in the desert. Nataka nikuelezee, do not meditate on things that cannot change. Begin to trust God for what he can do. Wacha kuangalia mambo yaliyoharibika, mambo yasiyowezekana. Uanze kuamini Mungu kwa yale anaweza akafanya. Kama bado haujasahau watu waliokosa kukusaidia, kama bado haujasahau watu waliokukataa, kama bado haujasahau na watu waliokuumiza moyo, then you are not ready for the blessings that God has for you. Lazima ufike mahali anasema usiyakumbuke mambo ya kale, usiyatafakari mambo ya zamani. Mungu anasema behold, I do a new thing. Hapo kwenye jangwa, I am declaring in the name of Jesus, you will not be stranded. Hapo mahali pa ukame, I am declaring in the name of Jesus Christ, you will not be stranded. In that hopeless situation, I am declaring help will arise. Kuna maji itatoboka, kuna kisima Mungu amewacha pale.
Kwa jina la Yesu ninaongea na wewe, anza kuona msaada wako Mungu akileta kwa maisha yako. Anza kuona mlango Mungu akifungua kwa ajili ya maisha yako. Anza kuona jawabu ikija kwa hali yako. Ondoa macho yako kwa waliokukataa. Ondoa macho yako kwa hali vile ilivyo mbaya. Ninaongea na wewe haswa unayeniangalia, ya kwamba kuna msaada Mungu ameandaa, lakini anasema ya kwamba usiyatafakari ya zamani. Learn to believe God for what he is able to do. Learn to trust God for what he is going to do. Kuna msaada kutoka kwa Mungu kwa ajili yetu, kwa sababu kuna Mungu ambaye mkono wake si mfupi hata usiweze kuokoa. Listen to me. Watu wengi wa Mungu wanakosa msaada kwa Mungu kwa sababu they do not know how to receive help from God. Hawajui namna ya kupokea msaada kutoka kwa Mungu. You can provoke help from God. You can provoke help. Unaweza ukachochea anga iweze kuleta msaada kwa maisha yako. Second Chronicles chapter number 20. Second Chronicles chapter number 20. Nisome from verse number, of course habari yote inaanza from verse number 1. Lakini nianze kusoma from verse number 4, 24. Maandiko yanasema, so Judah gathered together to ask help from God. Wakati mwingine tunashindwa kwa sababu hatuitishi msaada kutoka kwa Mungu. Lakini maandiko yanasema, and Judah gathered to ask help from God. And from all the cities of Judah they came to seek the Lord. Then Jehoshaphat stood in the assembly of Judah and Jerusalem in the house of Lord before the new court and said, this is his prayer, O Lord God of our fathers, are you not God in heaven? Do you not rule over the kingdoms of the earth, of the nations? And in your hand is there not power and might, so that no one is able to withstand you? Are you not our God who drove the inhabitants of this land before your people Israel and gave it to the descendants of Abraham your friend forever? And they dwell in it and have built you a sanctuary in it for your name. Anapeana historia ya mambo Mungu amewahi kufanya. Anatoa CV ya Mungu vile ambavyo amewahi kufanya. Verse number 9. Ulisema, if disaster comes upon us, sword, judgment, pestilence or famine, we will stand before this temple and in your presence. Anaquote maandiko yale Mungu alinena. Anasema, for your name is in this temple, and cry out to you in our affliction, you will hear and save us. Verse 10, now here are the people of Ammon, Moab, and Mount Seir, whom you would not let Israel invade when they came out of the land of Egypt, but they turned from them and did not destroy them. My God, my God, my God. Verse 12 anasema, O our God, will you not judge them? For we have no power against this great multitude that is coming against us. Nor do we know what to do, but our eyes are upon you. Jehoshafati amekabiliwa na vita, wafalme watatu wameungana kupigana naye. He is a king and he has an army. Lakini akachagua kuweka silaha yake chini kwanza. Akaambia Juda, kuna vita ya kwenda na silaha, lakini kuna vita ya kutegemea Mungu. Akasema hii tutamtegemea Mungu. Akawaambia Juda yote, tutafute msaada wa Mungu.
Na Juda yote wakafunga. Maandiko yanasema and they sought for the help of God. Walipoomba, maombi yake yananitia moyo. Anasema sisi hatuna uwezo. We are relying on you, O God, juu ya jeshi hii kubwa, na hatujui tufanyeje, lakini macho yetu tunainua kwako. Walipomaliza kuomba, msaada wa Mungu ulipatikana. You must know ya kwamba Mungu anawapatia watu msaada, lakini vile vile you must know how to provoke or to make help God help you. Lazima ujue njia unaweza ukafanya ili Mungu aweze kukusaidia. Na mimi nataka nikuelezee mambo yale yanaweza akafanya Mungu atusaidie katika kipindi hiki ambacho kinakaa ni kipindi ambacho ni kipindi cha ugumu. God still helps men. God still fights for men. Yes, Mungu bado ana uwezo, hajapungua nguvu. Mamlaka yake ni from eternity to eternity. You must know how to provoke the help of God. Number one way how you can provoke the help of God in your life, in your family, is by engaging the altar of prayer. I cannot overemphasize the importance of prayer. Maombi, the altar of prayer, is the altar where we receive answers. Jeremiah 33 verse number 33. 33 verse number 3. Anasema niite. Hasemi uitane kwa jirani. Anasema niite, nitakuitikia. Nitakuonesha mambo makubwa magumu ambayo haukuwa umeyajua. You can provoke the help of God through the altar of prayer. When they prayed, when they sought God, maandiko yanasema Mungu akawaambia, you do not have to fight in this battle. Nyinyi mujipange tu, muondoke muende, muimbe tu mkimsifu Mungu. That was a prophetic word. Waliondoka, they won without throwing a spear. Walishinda bila kupigana. Walipofika kwa kambi ya maadui, maandiko nasema walikuta wamejipiga, wamejiua. Kazi yao ilikuwa ni kushika nyara. You must know how to provoke the help of God. And you can provoke the help of God, number one, by engaging the altar of prayer. Wakati mambo yanaharibika, wakati mambo hayaendi vizuri, nataka ujue ya kwamba maombi yako yana uwezo wa kuitisha na kuleta msaada kutoka kwa Mungu. Number two, how to provoke the help of God. You can provoke the help of God through your obedience. Kutii kwako. Aliwaambia position yourself. Nyinyi mujiweke tu kwa nafasi. Pangeni waimbaji waende mbele. Nani aendaye vitani kwa kuweka maskari mbele? Nani aendaye vitani pasipo kuwepo na silaha? Akaweka waaskari mbele. Obedience yako can provoke the help of God. Kila wakati Mungu anataka kufanya kitu, he will look for someone who can hear him and believe him. Number two is looking for someone who can hear him and declare it. Uongee kama Elisha alisikia akasema kesho hakutakuwa na hii. Number three is looking for someone who can hear him and act. Achukue hatua. Obedience. Kutii Mungu. Unaweza ukafanya Mungu akaachilia msaada wake kwa maisha yetu. John chapter number 2. Walikuwa wameishiwa na divai. Walihitaji msaada wa Yesu. Mama akawaambia chochote anachowaambia huyu Yesu namjua. Whatever he tells you to do, do it. When they obeyed, they received the help from God. Number 3, how to provoke the help of God is by engaging the altar of sacrifice. 1 Samuel 7 number 7. Aliengage prayer.
Lakini baada ya maombi, maandiko yanasema Wafilisti wakawa wamefurika. Akachukua mwanakondoo mchanga akamtoa kama sadaka ya kuteketezwa. That battle was not ordinary. Aliamua kupigana na maombi na aliamua kutumia sadaka dhabihu, mwanakondoo mchanga. Inasemekana mchanga because it does not have to be kitu kikubwa. Inaweza ikawa ni kitu kidogo, lakini ni kitu kimetolewa na gharama. Sacrifice unaweza ukaitumia wakati mambo yamekulemea, wakati mambo ni magumu, unaweza ukainua dhabihu na ukainua madhabahu kwa ajili ya kuweza kukutetea. Sikiliza mambo haya napomaliza. Najua unahitaji msaada wa Mungu, na God has promised to fight for us in his word. Kuna mambo nataka ujue, msaada wa Mungu will always arrive on time. Mungu hatachelewa. Mungu atakuja wakati unapohitajika. Ukisoma maandiko, walimshika Danieli. Mungu alikaa ni kama amenyamaza, wakamsukuma kabisa mpaka kwenye tundu la simba. Lakini walipofika pale, the help of God arrived on time. Wakati anatarajiwa simba kumkula, Mungu alishuka pale. Ukisoma Acts of the Apostles chapter number 12, usiku ule ule walipokuwa wanangojea ya kwamba Petro atolewe wamuue, maandiko yanasema the help of God arrived on time. Walipoamuka asubuhi, usiku wa manane, malaika wa Mungu alikuwa ameshuka kwa gereza. Petro akatolewa gerezani na hawakufaulu kile walipanga juu yake. The help of God will always arrive on time. Ukisoma kitabu cha Daniel utarudia ukute kuna Shadrach, Meshach na Abednego. Walikuwa wametengenezewa moto kwa ajili ya kuuawa kwao, lakini walipofungwa wakasukumwa wakaangizwa kwa moto. Walipoingia tu kwa moto, there was a fourth man. Our Lord Jesus Christ was there. The help of God will always arrive on time. Na kuambia hivi, usiangalie mahali msaada ulikosekana, angalia mahali msaada wa Mungu unatoka. Kuna msalaba wa Calvary. Yesu mwana wa Mungu alitufilia msalabani, alibeba aibu yetu na akajeruhiwa kwa makosa yetu na kuchibuliwa kwa maovu yetu. Alienda msalabani kutulipia gharama. He paid the price. You can look unto him. Maandiko yanasemaje? They looked unto him and their faces were radiant and they were not ashamed. For whosoever shall call upon the name of the Lord, he shall be delivered. Watumishi wa Mungu mnaonitazama, even in this season, God will secure us. God will protect us. God will deliver us. God will fight our battles. Hautaenda chini. Mungu atasimama na wewe. Hautaenda chini, Mungu atakubariki. Nataka nikuombee. Kuna uwezekano kwamba Mungu anataka kukupatia msaada leo. Kuna uwezekano Mungu anataka kukuondolea shida leo katika maisha yako. Nataka niombe na wewe. Lakini kwanza, kama hujaokoka, nataka umpe Yesu maisha yako. Bila yeye hautaweza, utashindwa. Lakini akiingia kwa chombo chako, hata kama kuna dhoruba, yeye atasimama na wewe. Rudia maombi haya. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimekuja kwako, unisamehe dhambi zangu na makosa yangu. Ondoa jina langu kwa kitabu cha hukumu na ukaliandike kwa kitabu cha uzima milele. Leo namkataa shetani na kupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mimi nimeokoka. Sema amen. Sasa naomba na wale wenye mahitaji. Wakati ninapoomba na wewe, amini Mungu. Nguvu za Mungu zitakuja hapo kwako na Mungu atakufungua. You will see. Kuna mlango itakufungukia. Kuna njia Mungu atapeana kwa ajili ya wokovu wa maisha yako. Kuna amani itarudi kwa nyumba yako. Kuna mambo Mungu ataanza kufanya kwako. Strange testimonies will begin to arise. Yes, naamini hii kwa sababu nimeona Mungu akifanya mambo kupitia tu kuombea watu hata kwa simu, and he will do it again in your life. Stretch forth your hand. Father, in the name of Jesus, nimesimama katika madhabahu haya kunena kwa anga ya watu wako ya kwamba kila silaha ya shetani iliyotungwa kinyume yao sasa ninaikemea kushindwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaongea na anga ya nyumba hii, mahali kulikuweko na attack, Attack yote ya magonjwa, attack yote ya visirani. Father, I declare by your word in the name of Jesus a reversal ya kazi yoyote ya shetani aliyofanya kwa maisha ya watu hawa. In the name of Jesus Christ, natuma neno lako kwa nyumba, neno la uponyaji, neno la amani. Wewe uliyekuwa mgonjwa, pokea uponyaji wako, pokea uhuru wako na ukombozi wako. Ninaachilia the peace of God. I invoke the voice, the speaking voice of the blood of Jesus iongee juu ya maisha yako. Mungu wa mbinguni akubariki. Unaweza ukatumia hiyo namba sasa hapo uweze kumtumikia Mungu. Nimehudumu kwako na ni sawa na ni vizuri, ni jambo limekubalika na Mungu ameamrisha uweze kumtumikia na sadaka zako. Tunatumia hii mtandao sio kwa kuomba fedha kwa watu, lakini tunaitumia kuhubiria watu neno la Mungu, na watu wanapopokea neno la Mungu ni neno la Mungu kwamba waweze kusimama kwa ajili ya kumtolea Mungu dhabihu zao. Tumia hiyo namba iko hapo ya M-Pesa 0720 758 369 and God will bless you. Nasikia kukubariki. Mungu akubariki. Mungu asimame na wewe na Mungu akutetee. Amani iliyopotea irudi. Ushindi ambao ulihitajika iingie kwa maisha yako. Mungu atende mema kwa maisha yako. Tupe ushuhuda wako kwa hizo namba tuweze kukujua. Na ngojea kusikia simu yako baada tu ya hii ibada. Na ngojea kusikia simu yako. Sikiliza mambo haya. Nitakuwa ninakukujia kila Jumapili, mambo hii itaisha, ni muda mfupi tu. Lakini pia ukumbuke ibada zetu kila Sunday tuko na ibada saa 2 asubuhi na kila Sunday tuko na ibada saa 4. We will be coming to you live. Hii ikiisha isipoisha, we will be coming to you live. You can join us. We have a YouTube channel. Just search Benard Oluoch. Vile imeandikwa hapo Benard Oluoch, search kwa YouTube channel. You will find some of our videos we have uploaded. Mungu akubariki. In the weekdays nitakuwa ninakukujia every 4 masaa ya saa 10 kuanzia Tuesday saa 10. Share this video with others. May the Lord bless you. Nakupenda. Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Until next time, this is Pastor Bernard from Neno Kisumu. I love you. Peace. Nangojea simu yako na ujumbe wako wa kusupport kipindi hii. Amen.
Hakuna kama we Yesu, wewe ulinganishwi kati ya miungu, mtakatifu wa watakatifu, uaminifu wako unazidi milima kwa urefu.
Hakuna Baba, hakuna, hakuna Yesu, hakuna aliye kama wewe, aliye kama wewe, aliye kama wewe, aliye kama wewe. Una nguvu tena una mamlaka, unaokoa tena unalinda, wabariki tena wazingira, hakuna tena hakuna aliye kama wewe Baba, aliye kama wewe, hakuna, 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 Yesu hakuna aliye kama wewe, aliye kama Baba, aliye kama Baba wangu, aliye Kama